Your teacher, I'm Teacher Othman. Right, today's lesson is tense number 12. Tense yetu ya mwisho, future perfect continuous timilifu na wanaendelea.
Continuous tense, continuous tense, negative.
Tulijifunza jinsi ya kusema nitakuwa niki. Leo ni negative, tunakataa au tunakanusha jinsi ya kusema sitokuwa niki, hatokuwa haki kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tutajifunza jinsi ya kusema sitokuwa niki in English language. Here structure how to pass. So utaanza na neno I and we, shall, you, they, she and it will not have been. I shall not have been. Continuous verb. I shall not have been reading. Sitokuwa nikisoma. They will not have been proving. She will not, she, he, she, okay, you, we, they and she, you, they, he, she and it, you, they, he, she and it will. Okay, you will not have been, they will not have been, hawatakuwa wakifanya kitu fulani. Kitendo chukua katika continuous verb, utakuwa umekamilisha tense yako kikamilifu grammatically, right? She'll not have been preparing. Will not, won't, contraction, will not, we say won't, will not, okay, will not, won't, shall not, shan't. Pia unaweza ukakuta cha juu atoja ya juu ikienda chini na chini ikienda juu, kwamba I, ukisema I will, we will, maanake una emphasize something, unatilia mkazo kitu, na cha chini cha juu ikienda chini, kwa hiyo zinashirikiana. Kwa hiyo unaweza ukakuta moja ikaenda chini ikaja juu, lakini kwa mfumo unakuwa wa kuinsist, kuemphasize, unatilia mkazo kitu. Unaweza kusikia ukakuta I won't, hii si I won't means tilia mkazo kwamba sitofanya kitu fulani.
And I won't ever have to worry about that. And I won't, and I won't.
Right. So hiyo ndiyo haja kusema nitakuwa niki, I shall not have, sitokuwa nikifanya kitu fulani. I shan't have been proving, okay, preparing, they won't have been studying, hatakuwa wakisoma. So this one is how to answer question. Utaanza na shall or will, not, shan't, won't. Shan't I have been, won't you have been, won't they have been. Hivyo ndio jinsi ya kupita. Utatengeneza, utakuwa umetengeneza swali lako katika muundo sahihi grammatically, kikanuni zaidi. So examples, I shall have been making revision during the night again, during the night again. I shan't have been making revision during the night again. During nyakati za, during the night again, nyakati za usiku tena. Sitakuwa nikifanya mazoezi, sitakuwa nifanya marejeo ya masomo, make revision, kurejea masomo during the night again. Right? Won't you have been making revision during the night? Won't you have been making revision during the night? Yes, I shan't. Ndio, sitakuwa nikifanya. No, I'll. Okay, the last one is up to that time, mpaka muda huo au mpaka muda huo. Okay, up to that time, mpaka muda huo, they won't have been preparing for anything yet. Watakuwa bado hawajajiandaa na chochote. Watakuwa bado hawajaandaa chochote. Hawajajiandaa na chochote. So up to that time they won't have been preparing for anything yet. Mpaka kufikia muda huo, mpaka muda huo watakuwa hawajaandaa chochote. When they have been preparing anything for anything, when they have been preparing for anything, je, watakuwa hawajajiandaa na chochote? Yes, they won't. No, they'll. Majibu tunapata kwa short. Won't they? Yes, they won't. Yes, she won't. Yes, I shan't. Won't you? Yes, I shan't. Won't we? Okay, shan't we? Yes, we shan't. Kama ni no, no, I'll, no, you'll, no, there. Hivyo ndivyo jinsi ya kupata majibu. That's for today. How we write and this how we speak is how we find. Jinsi ya kutengeneza na jinsi hivyo tunavyoandika na hiyo ndivyo jinsi tunavyoongea. Njia ya Kiingereza ni hapa. Tense tumemaliza, ambao ni changamoto kama Topic yetu ya kwanza inasema changamoto ya watu wengi, lakini solution ni jepesi, tumelimaliza. Kama unajiona bado hujawa vizuri na umeanza na mimi kuanza tense number 1 up to this last tense, bado hujawa vizuri, means you lack of make conversation, have a lack of conversation, make conversation practice. Unakosa jinsi mazungumzo uongei na practice. Make it practice. Tenses yapo, ukiwa na tense ni sawa mtu ana gari na matairi yake, lakini ukiwa na tense tupu, okay, una zile topics zetu za nyuma tulijifunza, na ukawa na tense ni sawa mtu anakuwa na gari lenye matairi, lakini ukiwa na tense alafu okay, ukiwa na tense alafu mambo mengine huna, ni sawa na matairi, lakini hauwezi kutembea. Ili uweze kukamilika, uwe na topics zile za nyuma pamoja na tense, utajikuta una uwezo sasa wa kuanza kutembea, kuongea, uwezo wa kuzungumza, right? So make it practice, you know how to speak English, right? More easy way.